E bana, mambo ni mazuri kweli kweli katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba 1-0, yani 1-0 imetosha Simba kupata alama 3 na sasa kuwa na pointi 9 kuongoza msimamo wa kundi lake. Jamani, mnyama ni hatari kweli kweli kwenye mashindano ya CAF. David Pasco, kwa vizuri vyema.
Bana, mimi salama kabisa. Mimi niko vyedi kabisa.
Umemwona mnyama hakucheza Tanzania na sio Benjamin Mkapa ile.
Ah, mnyama amefanya yake. Ndio.
Umeelewa vizuri Lakini amepata alama 3 na sasa ana alama 9.
Ndio. Wanasema ukisikia kelele hizo wanalia, mnyama, kelele hizo wanalia, mnyama kafanya yake, mnyama nafanya yake, mnyama nafanya yake.
Wanalia sikia kelele oh, wanalia anafanya kwa nini mnyama anafanya, kwa nini mnyama anafanya? Hatari kweli kweli.
Hatari!
Bwana, hiki kitaalam kinaitwaje David Pasco ambazo Simba wamekifanya leo hii nje ya ardhi ya Tanzania, ushindi mzuri kweli kweli ambao unawapa alama 9 sasa na wanakaa top kwenye msimamo wa kundi lao.
Ni furaha na raha na ni tamu zaidi kuona namna ambavyo mnyama anaendelea kudhihirisha kwamba anaweza akashinda pale popote, kwa sababu ametengeneza timu. Msimu huu ilikuwa ni msimu wa kutengeneza timu.
Ndio.
Wameinvest kweli kweli, wameleta wachezaji vijana, wameleta wachezaji ambao wana energy ya kupambana, wameleta wachezaji wenye desire ya mafanikio, kwa maana tamaa ya mafanikio, na hatimaye wanafanikiwa.
Yes. Very sure. Yes.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona namna ambavyo Simba ana struggle kushinda ugenini.
Yes.
Msimu uliopita tu hapo, Simba hawakupata matokeo katika mechi za ugenini, walau waliambulia sare, lakini walikuwa wakipasuka kila wakigusa. Lakini awamu hii wameanza kurejesha ile mentality pia kushinda ugenini kama ambavyo walifanya kipindi kile ambavyo wanafika hatua ya robo finali, walishinda dhidi ya AS Vita Club, wakawa wanafanikiwa dhidi ya kina FC Platinums na namna ambavyo walikuwa wanajaribu kushinda huko ugenini.
Yes.
Lakini this time mnyama ameenda kushinda dhidi ya CS Sfaxien ambaye wengi walimpa nafasi kwamba huenda hii mechi akaitaka, kwa maana walau akaambulia pointi 3 za kwanza kwa Simba, kwa sababu hajashinda mchezo wowote.
Yes.
Huyu Sfaxien mechi yake ya kwanza dhidi ya CS Constantine alipigwa nyumbani kwake. Yaani Sfaxien alienda kupigwa nyumbani kwake na Constantine. Lakini baadaye anasafiri, anamfuata Bravo de Marquis, anaenda anapigwa goli 3-2 kule nchini Angola. Anatoka Angola anaenda pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba anampiga pia pale goli 2-1. Leo wengi wakitaraji pengine atapeleka upinzani wa hali ya juu kwa Simba na pengine Simba ataingiwa na mchecheto, wataenda kupoteza. Lakini Simba anaenda na mbinu ya maana kweli kweli. Leo ametumia mfumo wa 3-5-2. Unanielewa vizuri namna ambavyo wamechezesha, kwa maana leo alicheza na back 3 pale katikati, ukaona wamejaza watu kweli kweli, watu watano, alafu juu wakacheza wawili, kwa maana Leonel Ateba pamoja na mwenzake Elie Mpanzu Kibisawala.
Yes.
Ni mbinu tu zilitawala, kwa sababu kocha ilibidi kwanza aonyeshe namna gani anaweza akacheza compact kweli kweli, awanyime pumzi au awanyime space ya wale Sfaxien kuweza kupata mpira.
Yeah.
Na of course walifanikiwa, ingawa Sfaxien kuna muda walikuwa wanajaribu kupishana na Simba, lakini baadaye Simba akaona kwamba tucheze compact. Ndio maana ukamwona Kagoma alikuwa anacheza chini kama deep line playmaker, alikuwa anashuka chini kwenda kuchukua mipira na alifanikiwa. Fabrice Ngoma ulikuwa unaona anatembea kila eneo, kwa maana anahakikisha eneo la ulinzi linakuwa salama kwa Chef Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza, na wakafanikiwa katika eneo hilo.
Okay.
Leo ulikuwa unaona Mohamed Hussein Tshabalala leo alikuwa hapandi, kwa sababu eneo lake alikuwa anasaidiwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo alikuwa amegawana kila moja kipande chake. Bana, wewe chukua nusu weka upande wa huko, mimi nachukua nusu weka upande wa chini huko. Kwa maana kwamba eneo la chini anacheza Zimbwe, havuki mstari kwenda mbele, kwa sababu mpiga cross alikuwepo Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio. Yeah.
Kwa kazi ilikuwa nzuri. Hii ndo maana halisi ya kusomea ukocha, kwa sababu unajua namna gani unaweza ukagawa vipindi vyako, namna gani unaweza ukatengeneza squad ambayo itakupa matokeo, lakini pia namna gani ambavyo utaweza kumaintain wachezaji kwenye mfumo ambao unautumia, na wakafanikiwa.
Yes. Ndio.
Habari tu yafikie kwamba mechi ambayo imechezwa leo ilikuwa ni kwenye neutral ground, kwa maana haikuwa kwenye uwanja ambao labda ilikuwa ni ule wa Sfaxien.
Yes.
Ule uwanja bana ukapigwa kwanza stop, alafu wakahamishwa wakaenda kwenye mji mwingine kabisa. Na leo uwanja ulikuwa ni uwanja wa Stade Olympique Hagebi. Hii mechi imepigwa Stade Olympique, huko ndiko ambako mechi imechezwa. Hakukuwepo na mashabiki.
Yes.
Na jana wakati tunapanga kikosi hapa nikakwambia mimi kocha huyu akisikiliza hichi ambacho nakiongea, kikosi hiki kinaenda kumpa matokeo.
Yeah. Okay.
Tukataja kikosi hapa, kilienda YouTube, nafikiri watu walifuatilia, na ndicho kikosi ambacho leo kilitangazwa.
Yes.
Baadaye nikapeleka Instagram nikasema hiki kikosi ambacho nilikitaja jana Kilivyokuja hivi kilivyo, naona Simba anaenda kushinda kwa sababu Musa Kamara nimemwona, lakini pia nikamwona Shefondo pamoja na mwenzake Abdulrazak Hamza Kapombe, nikamwona Zimbwe Kagoma, nikamwona pamoja na Ngoma Ahoua, Kibu Denis, Mpanzu, alafu Ateba.
Yes.
Ndivyo ambavyo mambo yamekwenda, na faida ambayo Simba leo wameipata ni kwamba wamejaribu kucheza mpira kweli kweli kipindi cha kwanza, of course, na mara nyingi kipindi cha kwanza kinakuwa kipindi cha Simba.
Yeah.
Kipindi cha kwanza Simba amedominate, ingawa walikuwa wakizidiana mwanzo kama dakika 15 za kwanza hadi 20 hadi 30 Simba walizidiwa kwa possession, kwa maana Sfaxien walikuwa wanamiliki sana mpira, lakini baadaye Simba walikuja wakaamka, wakaanza kupiga mashuti na hesabu ambazo zimetosha kabisa kwamba Simba katika mashuti walizocheza kipindi cha kwanza tu, rekodi zangu zinaniambia walipiga kila moja shoot on target moja moja, ambazo katika hizo shot on target Simba wao ya kwao ndio ile ile moja on target na ikazaa bao, lakini la kwao lile ambao walipiga Musa Kamara aliokoa.
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kwamba mashuti yaliyolenga lango yalikuwa ni machache sana kipindi cha kwanza, mpira ulichezwa sana katikati na pembeni, kona zilikuwepo lakini hazikuwa na faida sana. Kwa hiyo shoot on target mbili, moja ya Simba inaenda kwa maana ile ile moja ndio inazaa goli.
Ndio. Yes.
Goli likifungwa na Jean Charles Ahoua akifunga goli zuri, na ilikuwa ni pasi nzuri sana akiitoa Lionel Christian Ateba, ilitupwa mpira ule, ilipigwa counter attack fulani hivi, alafu Leonel Ateba akaturn kweli kweli.
Ahoua, yes.
Unajua ile kama ujala vizuri huwezi kucontrol ule mpira.
Yeah.
Mwamba akaweza kuturn na akachukua ule mpira vizuri kabisa, receiving yake ile ni ya billion dollar, na alivyo receive ule mpira ukamkuta mtaalamu Jean Charles Ahoua akashusha kwenye deep freezer akaweka mpira kati akafunga goli.
Yes.
Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba leo alijidhatiti. Dakika 90 zinamalizika, Sfaxien mechi hii ya leo wanaongoza kwa possession asilimia 55 kwa 44. Kipindi cha pili walikuja wakaushika mchezo, wakaja kuutawala mchezo.
Yes.
Simba ilibidi warudi chini, ukaona mabadiliko yalifanyika, kocha akamtoa Leonel Ateba akamuingiza Karaboue.
Ndio.
Karaboue Chamu yeye ni beki, wasilia wake ni beki wa kati. Chuma kikaenda chini pale kwa ajili ya kwenda kuongeza uimara katika safu yao ya ulinzi, na wakakaa chini muda wote. Ingawa kuna wakati ilikuwa kuna mistake ndogo ndogo wanazifanya, lakini lengo la kocha ilikuwa ni moja, tuko ugenini, tulilinde goli letu ili moja ambalo litakuja kutusaidia mbele ya safari, kwa sababu wanajua Simba wakiruhusu goli kuingia, wakitoka sare watakuwa na pointi 7 ambazo zitaletea madhara, lakini wakiwa na pointi 9, haijalishi wamecheza mpira wa namna gani, hao wanakaa pale kileleni, alafu wanasikilizia mchongo wale Constantine na Bravo watafanya kitu gani. Lakini throw shot zimepigwa dakika 90.
Yes.
Sfaxien wamepiga 6, Simba wamepiga 7. Shot on goal Simba wamepiga 2, moja ndio ile imezaa goli. Hiyo sasa ni overall dakika 90 yani. Wakati huo wao Sfaxien wamepiga hii moja tu mpaka dakika 90. Pasi ambazo usahihi wa pasi Sfaxien wamepiga pasi 318 wakati Simba amepiga pasi 212.
Ndio.
Kwa hiyo ni wazi kwamba Sfaxien kipindi cha pili walikuja kutawala mchezo, wakaja kupiga pasi nyingi, lakini pasi ambazo hazikuwaletea Simba madhara, kwa sababu Simba ilibidi sasa wacheze low block, wacheze chini alafu washambulie kwa kushtukiza. Lakini ukiangalia usahihi Simba ni asilimia 62 usahihi wa pasi, wale Sfaxien ni asilimia 74.
Okay. Yeah.
Kona ambazo wamecheza Simba amecheza kona 6. Alafu wao Sfaxien wamecheza kona 1.
Yeah.
Offside Simba ameotea 4, wao wameotea 6. Foul Simba amecheza foul leo 24. Alafu Sfaxien wamecheza foul 10. Unaweza ukapata kitu kwamba Simba walikuwa leo waliingia kimkakati kwamba kama mbwai mbwai tuwafunge na tuwafanyie madhambi, cha msingi tuondoke na pointi zetu 3.
Yes. Yeah.
Na hakuna red card, kadi ya njano Simba 2, wao 1. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha wazi kwamba walau kipindi cha pili zilikuwa upande wa Sfaxien kwa upande wa kupossess na mambo mengine, lakini kwa upande wa shot on target au shot on goal Simba ametawala kwa sababu amepiga 2, moja imezaa goli. Kwa hiyo hapo utaona kulikuwa kuna uhaba wa takwimu katika eneo hilo la kupiga mashuti kutafuta goli.
Ndio. Bana, hao ndio wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo wanatembea kifua mbele baada ya kupata ushindi mwembamba wa 1-0 ambao unaupa pointi 3 na kufanya waendelee kuwa top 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 katika msimamo wa kundi lao. Mimi naitwa Cisco, lakini nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua bati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Nyuma ya kamera ya Odo Nuru, itosha kusema Selina, Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.